Bila kuusoma Uislamu kwa undani na kuona Muislamu mwanamke anatakiwa aishi vipi na haki zake ni zipi katika maisha ya ndoa na maisha ya kijamii. Lakini kwa hakika Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke. Na pia ni fursa ya kutofautisha kati ya Uislamu na Uarabu. Watu wakati mwingine wanadhani Uislamu ndio Uarabu. Uislamu ulikuja kurekebisha baadhi ya mila na desturi mbaya za Waarabu na ulimwengu kwa ujumla. Uislamu umekuja kwa ajili ya kila mtu katika dunia. Waarabu ilikuwa idha bushira ahaduhum bil untha wa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Alikuwa Mwarabu pindi anapoletewa habari ya kwamba mkeo kazaa mtoto wa kike, basi uso wake unageuka, unakuwa unabadilika rangi kwa hasira, wa huwa kadhim, na hali ya kuwa na hasira nyingi. Anajificha kwa watu, akizaliwa mtoto wa kike atawara min alqaum, anajificha kwa watu kwamba sua ma bushira bih, kwamba ni baya sana lile ambalo kaambiwa, kwamba ile habari ya furaha unaambiwa kwamba mkeo kazaa. Kazaa mtoto gani? Wa kiume. Basi anaona ni fedheha, mpaka anafikia mahala wengine walikuwa wakiwafukia katika ardhi, anamchimbia shimo, halafu akimchimbia shimo anamzika akiwa hai. Ni unyanyasaji uliokuwa mkubwa kabisa kwa wanawake. Uislamu ulikuja ukalifuta hili. Lakini nyinyi na jamii nzima kwa ujumla mnaweza mkasikia kwamba mbona sasa katika mahari, katika mirathi lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mbona mwanamume ana fungu zaidi, mwanamume anachukua mara mbili. Kama wewe uko kaka na dada, sio? Mwanamume anachukua mara mbili kuliko mwanamke. Hiki ndio moja ya kituo kinachopigiwa kelele kwamba Uislamu unamuonea mwanamke. Sasa mbona huyu kaka achukue mara mbili ya mwanamke katika mirathi? Sababu moja ya sababu ni kwamba jamii hizi mbili zinatofautiana. Jamii inahukumilia kwamba Uislamu katika mirathi umemdhulumu mwanamke, sio jamii ya Kiislamu. Ni jamii ambayo wana sheria zao kuhusu mwanamume na mwanamke. Tuko na pamoja? Jamii iliyogawa mirathi hii ya Kiislamu ni ile ambayo inayomtaka kaka awe anamhudumia dada yake. Tunakwenda pamoja eh? Hata kama kaka kapewa mara mbili na dada kapewa mara moja na kaka yupo, Kiislamu yule kaka anatakiwa aendelee kumlea nani? Dada yake. Na yule dada wala hagusi katika fungu lake. Kwa hiyo katika haya mafungu mawili haya, huyu dada ambaye, huyu mwanamke ambaye kapewa fungu pia ana fungu la huyu nani? La huyu kaka, la huyu mwanamume. Ndio maana ni moja ya sababu ya mwanamume kuchukua fungu la nani? Fungu mara mbili kuliko mwanamke. Sa mwanamke ile pesa inamuhusu mwenyewe, na kama ana watoto yule mwanamke ni jukumu la huyu mwanamume. Tunakuwa pamoja? Kwa hiyo hapo naona nani ambaye amependelewa zaidi? Si atakuwa ukiangalia sana kama mwanamke ndo kapendelewa zaidi, si ndivyo?
Hapa ndipo tunaposema watu wanachukua maamuzi ya kuzihukumu sheria za Kiislamu bila kuusoma Uislamu kwa kuangalia juu juu. Lakini mwanamke amepewa haki sana katika Uislamu.